Penalti ya pili. Moja. Ni mchezo wa zamani. Kabi mbili. Ndio mwalimu. Mwalimu. Ukishindwa umeshindwa. Asili. Hakuna, hakuna penalti. Tulia, tulia. Tulia, tulia. Inaendelea. Ehe, he.
Sorry. Yamini.
Akimaliza shangilieni mgongo. Huyo akimaliza shangilieni. Mgongo uko juu. Shangilieni mgongo. Shangilieni mgongo.
Mgongo nipe pikipiki. Mgongo.
Wewe penalti, refa anapiga filimbi, kipa anacheza cheza hivi. Umeona wapi wewe?
Imanise. Imanise. Achana hiyo biashara, malalamiko haina maana. Haina. Ukiona, achana na hiyo biashara.
Mimi nimepigwa. Mimi nimepigwa.
Wewe achana na hiyo biashara. Achana na hiyo biashara.
Huwa anafanya hivi bana.
Wana timu wote rudi huku. Wote, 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 wote. Sauti yangu yenyewe imekuwa. Tunaelewana hiyo?
Michezo safi. Safi.
Wale wa manispaa poleni. Wale wa mjini? Wale wa mjini mfanyeje? Wale wa mjini mnaambiwa? Mnanielewa eh? Leo ilikuwa inaitwa ngao ya nini? Haina nini? Haina mbambamba. Tunaelewana eh? Tuko pamoja?
Wachezaji oye! Mpira ndivyo ulivyo. Wewe unashangaa na Mungu kumbania Yanga inakuwaje hivi? Hiyo si sawa? Kwa hiyo wale wa mjini mtulie kwa leo. Wale wa mjini? Wale wa mjini? Mwenyekiti wa vijana yuko wapi? Katibu wake. Mimi naona hizo maiki tayari manispaa washafanya yao. Hazifanyi na kazi. Au kama ni dili nani dili na Mwala washafanya mambo yao sawa. Hiyo tulikuwa tunataka tuonyeshane kwamba mumesahau mpira, mumesahau mazoezi. Unaelewana?
Hata la betri ya sab.
Monya jibokire manispaa ge nyi mteni manyage. Ya kwangu sinaenda sawa? Vijana, ngoja niwaambie. Omba bela tukubi mujire nkieno. Huyu mzee alikuwa anapata stress za Simba, lakini leo amepata burudani ya vijana. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Ndio. Mimi ni wa timu zote kwa hapa leo. Samunge mmenisajili au bado? Eh? Si tayari? Mgongo? Tayari. Yasi Mdito? Tayari. Mdito? Tayari. Mageri? Kwa hiyo mimi msije mkafikiri nina timu. Mimi zote zangu. Tunaelewana eh? Msije ukaanza kusema diwani naye amependelea sijui Mgongo au Merau. Hapana. Timu zote ni za kwa wale wachezaji 25, mimi ni wa 25. Mkija kucheza Mdito, siku hiyo nachezea Mdito. Mkija kucheza Yasi, nacheza Yasi. Tukienda Samunge, mimi nakuwa kila timu ni mwenyeji wa hapo. Tukienda Mgongo hivyo hivyo. Tukienda Mageri, mimi ni wa kila. Sawa sawa. Cha kwanza niwape pole wachezaji mliokuwa leo mnatufungulia ligi, kwa maana ya hatujazoea haya, lakini leo tumesema tuanze kama ngao ya jamii, kama kuonyeshana kwamba kila timu ina umuhimu wa kwenda kufanya mazoezi, na yule mwenye mastaa wengi ajue ile ya Merau inaweza kumfunga wa manispaa. Kwa hiyo cha kwanza niwapongeze leo kwa kujitokeza kwa wingi. Lakini cha pili, wale walioshinda kwa leo niwapongeze pia. Wale walioshindwa kwa leo niwapongeze pia.
Bado. Michezo safi. Safi. Siwezi kupigania vijana alafu mnaitika na sauti za unyonge. Hapana, haiwezekani. Michezo safi. Safi. Hata mheshimiwa diwani huko mbele yenu mnaitika kama mna njaa. CCM oye! Oye! Bado. CCM oye! Oye! Mimi kwa majina naitwa Jasiri Saro Oldarasero, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Samunge. Wajumbe wa bodi waje hapa.
Simameni hapo wote. Muonekane. Wajumbe wa bodi.
Wajumbe wa bodi. Vijana mwatazame vizuri. Sasa naomba nianze na mwenyekiti ajitambulishe ili ligi inapoendelea ujue mwenyekiti wa bodi ni nani, katibu ni nani na mweka hazina ni nani. Naomba nianze na mwenyekiti.
CCM safi! Safi. Vijana hoye! Hoye! Vijana FIFA, vijana FIFA! Viva! Mbona mmelala? Michezo safi! Safi. Diwani wetu Kajurusi juu! Juu! Yaani tuna miaka mingi hata tarafa hatujapataka ligi kama hii. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana tuungane mkono, tushirikiane. Mimi ndio kiongozi wenu. Mmenipa dhamana ili niweze kuwaendesha kwenye ligi hii. Nitapenda zaidi nitakapoona kuna vijana wazuri wenye nidhamu. Umesikia diwani alivyosema, tunataka vijana wa kwenda mbele. Tuna diwani wa tofauti kweli. Kuna kata zinamhitaji imeshindikana tu. Ni wa tofauti, anachokisema atakifaa. Kwa hiyo kila mmoja jitume, tukaone Karatu pale mbele. Baada ya kusema hayo, maana muda unakimbia.
Kwa ufupi, kwa ufupi mwenyekiti.
Mimi nawashukuru sana, nitakuwa pamoja na nyinyi, nitasimamia katiba yenu ambayo mmeitunga nyinyi wenyewe na sheria zenu. Ila sitakubali kitu kimoja. Usikae ukafikiri mimi nitakubaliana na mtu ambaye hana nidhamu hata siku hii moja. Hilo mlijue kabisa. Asanteni sana.
Kwa ufupi.
Mchezo
safi.
Mchezo. Mchezo. Kwa majina naitwa Mwalimu Amani Ndolishe Ngenedi, ni katibu wa ligi. Mimi nitakachoomba ni ushirikiano wenu. Katibu ni mtendaji tu. Mimi nitapenda hii ligi tuimalize salama salimini. Jamani, hamna mpira wa nguvu, ila kuna mpira wa ustaarabu. Mimi nimeshaandaa ratiba na bodi yangu kama katibu, ratiba hii hapa. Kwa hiyo tukimaliza hapa, kila kapteni ataondoka na ratiba yake na kopi yake. Nashukuru.
Kwa kifupi.
Michezo. Safi. Kwa majina mimi naitwa Wilson Sebela. Mimi ni muhasibu. Sina mambo mengi, niwatakie maandalizi mema. Nimeangalia hapa. Nimeangalia kilichofanyika hapa mbele hapa. Mpira uliochezwa mmejitahidi, mmeonyesha kiwango. Mimi sina mambo mengi. Tujitahidi, tunaanza ligi tarehe 1. Kwa hiyo kila klabu wakajipange sawa sawa. Mimi sina mambo mengi, niwatakie maandalizi mema. Asanteni.
Karibu wajumbe kwa haraka haraka.
Mchezo. Vijana safi. Safi. Mimi kwa majina ni Jackson Sauni Kalamban. Mimi ni mjumbe wa bodi. Asanteni.
Safi. Safi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Diego Samuel Goroi, ni mjumbe wa bodi. Cha msingi zingatia nidhamu. Bila sivyo tutapambana mbele ya sheria.
Vijana safi. Safi. Michezo hoye. Hoye. Mimi naitwa Marco S. Tubwa, ni mjumbe wa bodi. Naomba nishirikiana ninyi na kitu nachokiomba. Vijana mtie nidhamu, bidii kwa mpira, kwa sababu mpira wenyewe ni mazoezi. Naona usidhani utapata ushindi kwenye usemi. Uanzie uwanja wako, kuhitimu zoezi la viungo na utii sheria za mpira, basi utaongoza ligi. Asanteni sana.
CCM oye. Mimi labda ya kwangu ni machache. Napenda kwanza nipongeze timu mbili zilizoingia uwanjani. Naombeni tupunguze malalamiko, sawa? Yaani malalamiko kwenye mpira hayatakiwi, sawa? Jambo la pili, jiandaeni kwa ligi yangu mwaka 2026 kama diwani.
Vijana wa kata Samunge safi! Safi! Vijana safi! Vijana juu! Juu! Kajurusi juu! Juu! Kwa majina naitwa Moson Karukungwa Shanamu. Nimedumu sana kwenye hiki chama. Mimi ndio nimetoka pale kwenye majukumu. Nimepumzika kidogo, lakini mimi ni mjumbe. Niseme tu niwatakie safari njema ya ligi. Lakini kingine kwenye nidhamu, mimi nazungumza kwenye wote ni wakata tunajuana. Vitendo vya hovyo hovyo kwenye timu au kwenye ligi havitakiwi. Mfano, nizungumze tu kwa uwazi, mfano ushangiliaji niliouona.
Kwa kifupi Moson.
Ule ni utovu wa nidhamu. Hautakiwi kurudiwa tena.
Mchezo oye! Oye! CCM safi. Safi. Baada ya kuwatambulisha bodi ya ligi, naomba mahali popote viongozi wa klabu walipo, kama captain wanyoshe mikono.
Waje hapa mbele.
Au waje.
Makapteni
wa timu zote.
Zote, hata zile ambazo hazijacheza.
Zote, hata kama hajacheza.
Nenda. Waje. Wamdito waje.
Zote tano.
Captain. Chap chap. Wote.
Kwa majina naitwa Baragiso Giboy Lendedi, captain wa timu ya Mgongo.
CCM hoye! CCM hoye! Michezo juu! Michezo juu! Kwa jina naitwa Adam Mageri, ni captain timu ya Mlimani. Ya Mageri.
Kwa jina naitwa Kabalu James Kalelo, captain wa timu ya Rediami.
Majina naitwa Sede Alfred Berere, mimi ni captain wa Samunge. Songa mbele kama mnavyoijua inasonga mbele kila wakati.
Asante. Wapigieni makofi makapteni. Haya, turudini.
Siku ya kupewa kadi watu wa Yasi wanaitwa, wewe unakaa pembeni, kwa sababu tunataka mzunguko huu ukiisha, siku ya kuhitimisha ni kukabidhi zile kadi.
Piga makofi.
Sasa mimi nataka vijana wote siku hiyo wa kata hii, vijana muonyeshe morali wa kukata kadi za CCM. 1500 kwa vijana sio kitu kikubwa, ni 1500 tu. Halafu tumpongeze diwani wetu kwa sababu haya yote ni matunda yake. Anasema atajitahidi, tunachagua vijana wa kata, yani katika hii ligi lazima msogee. Mnafikiri mtasogea kwa nini? Kwa maji? Ngapi Yasi? Mlito mmefika wangapi? Mtoto ni wangapi? Kwa hiyo nawashukuru sana, ila tunasema tunaomba tuendeleze nidhamu kwenye ligi. Haya masuala ya ushabiki, jamani, sisi wote ni vijana. Masuala ya matusi mbaya sana.
Ya michezo itatufanya mkicheza vizuri itakusaidia utaacha tabia za ajabu ajabu. Na michezo faida yake ya pili, inaimarisha urafiki na inajenga undugu. Karibuni Yasi Mdito, mjisikie mko nyumbani.
Asante sana mwalimu. CCM oye!
Kata nzima uwanja mzuri. Kata nzima
ni hapa. CCM safi. Michezo hoi. Naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wa kijiji mwenye raia hii iliyojaa hapa, Mheshimiwa Julius Mole, mwenyekiti wa kijiji cha Yasi Mdito. Naomba azungumze kwa kifupi neno moja kwa vijana. Karibu mwenyekiti.
CCM safi. Safi. Vijana safi. Safi. Na mpira je? Safi. Alma tagara ni kigamba kitan. Tagara ni bujare. Kigamba kitan. Nyende mwekorani wa basita. Ngije tabia jenyu. Mubira tujitokia kundi ya batano. Watu hakitira bogea. Sio hivyo. Mimi niwaombe ili uwe na kipaji kizuri, uwe na nidhamu na ufundi wako na unyenyekevu. Kitu nitakachowaomba sana. Nimeona makapteni wenu hapa. Sasa hivi kuna shule za mpira zile. Tunakumbuka kuwapeleka watoto VETA, vyuo, shule, lakini hakuna aliyekumbuka kumpeleka mtoto kwenye nini? Kwenye academy ya mpira. Wapo vijana wana vipaji sana lakini hakuna tutibidashie. Lakini nani wa kwanza kulipwa mishahara? Nafikiri kila siku kwa saa 3 mwatagaria simu. Abai kwanza roni yuma gari simu. Wale mnachangia sana, ho sijui amefanya nini, nani amesajiliwa nani. Ila hii Simba na Yanga na Azam sijui na nini walitaka kutubeza. Tukajua kwamba mpira mbali kwenye TV. Lakini kumbe na sisi tuna sehemu ya kucheza nini? Mpira ili na sisi tupate kipato.
Haya, twende. Chacha. Oya. Umeona? Haya, nimeona.
Mbona mna wivu hivyo? Sijasikia. Wadada mbona wana wivu hivyo? Tunataka kusikia sauti zenu. Kombe. Wanaume tu. Bado. Nasikia wanaume tu. Wadada jamani, mbona mna wivu hivyo? Si mmekula chapati hapa na supu? Si mmeshakula? Mmeshakula bana, sasa saa 2. Nikisema kombe Merao, si ndio? Si ndio eh? Au nikisema bwana. Sikia. Jamani, kwa mara ya mwisho. Kombe! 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 Hapo ndio. Haya, DJ achia.
Nita mfungaji bora bwana. Leta mfungaji bora.
Live. Hii ni live mzee. Mara ya kwanza uleta kombe hapa. Uliza swali kama hilo. Tiketi kipo jamani. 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 DJ. Watu wanauliza hivi. Sikieni. DJ, ngoja kidogo hapo. Unasikia? Kuna mtu ameuliza hivi. Mbona unasikia? Jamani.